Baraza la wafanyakazi ni kikao muhimu ambacho hujadili na kupitisha mipango ya maendeleo ya bajeti ya taasisi. Aidha, natambua kuwa kikao hiki kinatoa fursa ya wajumbe kutafakari kwa pamoja wapi taasisi imefanya vizuri na ilipoteteleka, changamoto, mikakati ya kufanya maboresho zaidi. Ni matumaini yangu kuwa mmekuwa na kikao kizuri na mmetoka na maazimio ya kujenga yenye kutoa mwelekeo mpya wa shirika kulingana na kauli mbiu ya mpango mkakati mpya wa 8 unaopendekezwa inayosema posta ya kidijitali kwa biashara endelevu. Mtakumbuka kuwa mwaka jana serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iliamua kuchukua jukumu la kuwalipa wastaafu wa lililokuwa shirika la posta na simu la Afrika Mashariki na kurejesha kiasi chote cha shilingi bilioni 7.9 ambacho kilikuwa hakijarejeshwa. Serikali ilifanya maamuzi haya ili kuweka mazingira wezeshi kwa shirika kuongeza uzalishaji na kutekeleza majukumu yake ili kuendana na lengo la uanzishwaji wa shirika kwa mujibu wa sheria iliyounda shirika. Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwa kuwa serikali ilifanya maamuzi haya ili kuwezesha shirika kuongeza uzalishaji na kujipambanua katika utendaji wake, napenda kuwasihi na kuelekeza kutumia fedha hizo kwa weledi ili kutimiza azma hiyo ya serikali na mwende mbali zaidi ya mategemeo. Aidha, kuwa wabunifu katika kutekeleza majukumu yenu ya kisheria ili kuongeza mapato, kudumisha huduma na hatimaye kutoa gawio stahiki katika mfuko mkuu wa serikali.
Wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo katika maeneo makuu manne kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo namna ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kupitia usafirishaji kwa njia ya posta. Shirika la Posta kama tunavyofahamu ni taasisi ya kimkakati inayounganisha Tanzania na nchi zingine duniani kupitia usafirishaji. Tulipata fursa ya kupitishwa namna ya kubaini mbinu zinazotumika za usafirishaji wa madawa na namna ya kuweza kudhibiti na kuzuia ili shirika la posta lisitumike kama mtandao wa usafirishaji wa madawa. Lakini pili, wajumbe walipata fursa ya kujengewa uwezo wa mbinu za kisasa za kumjali mteja, customer care. Na katika mteja wajumbe wamejengewa uwezo wa kujali mteja wa ndani na mteja wa nje ili kuhakikisha wateja wote wa shirika wa ndani na wa nje wanahudumiwa kisasa katika mwelekeo mpya wa shirika tulionao. Eneo la tatu, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo wa mwelekeo wa shirika katika njia ya kidijitali. Kwa lugha, walipata nafasi ya kujengewa uwezo wa mfumo wa posta kiganjani unaoonyesha mwelekeo mpya wa shirika la kidijitali ambalo limedhamiria kuhakikisha huduma zote za shirika zinapatikana kupitia simu janja za mkononi za Watanzania, na Watanzania wanaweza wakahudumiwa popote pale walipo na si lazima watufuate kwenye ofisi zetu za posta. Lakini eneo la nne na la mwisho, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo wa kiuongozi, mbinu na namna ya kuweza kuongoza pasipo kusukumana wala kusuguana.